And you have done very well. Mimi nimetembea hii Kenya kwa makanisa, lakini nikiangalia hapa from the design, hewa ya kanisa, mwangaza, finishes, mumefanyia Mwenyezi Mungu kazi ya maana sana. Pongezi. Vika ametuambia pale ile pesa mumetumia hata bila hata kuita sisi kuja kuchanga, nataka kusema pongezi. Mumefanya kazi nzuri sana ya Bwana na kuweka mali yenu hapa, and you have done the right thing. Na kujengea Mungu nyumba nzuri kama hii ni tendo la maana sana. Na wale Wakristo wote mumejitolea na uongozi wenu, mimi nataka niseme pongezi. So we are happy, Bishop wetu, once more tulikuwa na wewe juzi kule pande ya Roysambu na Archbishop wetu tuko hapa leo, and we are also looking forward to come to your retirement ceremony pale St. Stephen, tutakuwa pamoja. And Bishop, as you prepare for retirement, I want to encourage you. What you are doing is the right thing. Ile makanisa yote iko tayari, kabla hujaenda nyumbani, wacha umefungua. So that that is part of your legacy for the work that you have done for the Nairobi Diocese. So sisi hatukuwa na maneno mengi, tulikuja tu kuona kanisa, tuombe pamoja, na mkitupa ruhusa siku ile tuko Nairobi, hata bila bishop, siku ile tu iko ibada ya kawaida, tupitie hapa tuombe Mwenyezi Mungu. Mmetupatia ruhusa? Eh? Toka kagira haha. Na tumefurahi sana. Nyimbo niko nzuri, sherehe imekuwa nzuri sana. Karibu wanasiasa waharibu kidogo, lakini it's okay. And tumeshukuru sana. Askofu wetu Ruben kutoka Malindi, umesema mambo manne ya maana sana. And I think umetugusa sana kama viongozi. Ya kwanza umetuambia vizuri sana, tusikize kila mtu, hata yule ako chini. Ako na kitu tu anaweza sema, hata akiwa mnyonge, hata akiwa hana jicho moja, hata kama mguu yake ilivunjika, bora tu ako na masikio mbili na ako na akili katikati ya masikio, kuna kakitu anaweza sema, umsikize. Mimi naambia viongozi, sikizeni ground. Wanasema ati mimi nawatisha. Na mimi nikuambia tu ukweli, kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Nakuambia hawa, msiposikiza ground mtakosana na wenye kuandika nyinyi kazi na watamfukuza. Hiyo ni kuambia ukweli ama ni kuwatisha? Yeah. Bishop mwenyewe amesema hapa, good leadership is listening to the people. Listen to them because hao ndio unaongoza, na ni muhimu ujue vile wanataka kuongozwa na uwasikize vile wanaona. Na watu si wadawazimu, watu ni watu. And therefore I want to encourage leaders in the country, please listen to the people. Bishop umesema mzuri, mimi nasemanga ukweli, and many people have a problem with me because for a long time watu wengi wa serikali wamezoea kudanganya wananchi. Sasa watu wengi tuko nao kwa serikali hawajazoea hii maneno ya ukweli, wanazoea maneno ya uongo. Sasa mimi nikiongea ukweli wanasema mimi naongea mbaya. Mimi Mungu anisaidie niendelee kuongea ukweli, kwa sababu ukweli ndio wa kudumu. Tena watu wa Kenya wamerefuka sana. You can no longer cheat the people of Kenya. People of Kenya are very intelligent. They know everything. Hii mtandao imechanua watu zaidi. Wanaelewa kila kitu. So the time for cheating Kenyans is over. So mimi nimealign with the people of Kenya. Mimi nasemanga ukweli mtupu. Kama unipendi kwa sababu ya hiyo, there is nothing I can do. Unisamehe. Because ukweli ni kitu ya maana sana na iko kwa Biblia. So tuendelee kusema ukweli na tuendelee kusikiza watu. Bishop, umesema ya kwamba tukubali makosa.